Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya afya. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Kutana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Katika Medicounter leo hii tunazungumzia swala zima la umuhimu wa kunyonyesha maziwa ya mama mara baada ya mama kujifungua. Tutakuwa naye daktari bingwa wa watoto Dr. Yaser Abdallah kutoka hospitali ya Agha Khan iliyoko Posta, Dar es Salaam. Yeye atatufahamisha mengi kuhusiana na swala zima la kunyonyesha, kwa nini mama anyonyeshe, lakini mtoto anatakiwa kunyonyeshwa kwa muda gani katika umri wake wa ukuaji, lakini faida basi ambazo mama atazipata endapo atanyonyesha mtoto wake vizuri, lakini pia faida ambazo mtoto atazipata endapo atanyonyeshwa maziwa ya mama yake vizuri. Na kwa wale ambao wanasema maziwa yangu hayatoki, mtoto ashibi, usitoke pembeni mwa TV yako, utajifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo.
Dunia inaadhimisha wiki ya unyonyeshaji iliyoanza Agosti mosi na kilele chake ambapo kumekuwa na mengi ya kutathmini na kutafakuru ili kueneza elimu zaidi kwa wanawake kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto ipasavyo, licha ya kuwa takwimu zinaonyesha kiwango cha unyonyeshaji nchini kimeongezeka. Takwimu ya Wizara ya Afya, viwango vya unyonyeshaji wa watoto nchini vimeendelea kuimarika, ambapo kiwango cha watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee imeongezeka kutoka asilimia 58 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 64 mwaka 2022. Licha ya kuwa kiwango cha unyonyeshaji kinatajwa kuongezeka, matamanio ya wadau wa lishe ni kuona kiwango hicho kimeongezeka kutoka asilimia 64 ya sasa na kufikia asilimia 90. Lakini ni zipi changamoto zinazowakabili wanawake wanaoshindwa kunyonyesha watoto wao kama ilivyoelekezwa na wataalamu wa afya?
Mama asiyopumzika vizuri anakumbana na changamoto nyingi na inaweza kuchangia maziwa kupunguka hata kukata kabisa. So lazima mama apate muda anaweza kalala. So wanafamilia wana wajibu ya kuhakikisha mama anapata muda ya kupumzika, na pia wana wajibu ya kuhakikisha mama anapata chakula nzuri na zinazokuwa na virutubisho zenye zinaweza zikamsaidia kujenga maziwa vizuri na vinywaji pia. Kuhusu jamii na serikali ni muhimu sana kujenga mazingira yenye inamsaidia mama kupata uwezo wa kuweza kumnyonyesha mtoto wake muda wote pahala popote.
Moja ya faida ya kunyonyesha ni kusaidia kujenga uhusiano kati ya mama na mtoto, lakini pia ni manufaa kwa afya ya mama.
Kunyonyesha ni pale mama anamweka mtoto kwenye ziwa na mtoto anavuta na mtoto anapata maziwa. Hiyo ndio kunyonyesha.
Sawa. Sasa kwa nini mama anyonyeshe mtoto?
Kitu ya kwanza tunafaa tujue ni mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama yake mwezi 9, huwa anatoka kwa ajili hamna nafasi ya zaidi ya kuweza kumtunza huyu mtoto, bali huyu mtoto ingekuwa kuna nafasi kwa binadamu kuendelea kukua ndani, angeendelea akazidi na kukua, lakini anatoka hajakamilika, hata ukimuona jinsi anatoka. Lakini sasa maziwa ya mama hapo ndio inaendeleza kumpa virutubisho stahiki, kumpa kupata kuendelea kukua kwa mwaka wa kwanza. Ni muhimu sana. Asipopata maziwa stahiki, hakui vile anafaa kukua.
Sawa. Mama sasa anayenyonyesha anatakiwa kuishi namna gani ili kuweza kumpatia mtoto wake maziwa mazuri?
Kitu ya kwanza muhimu kwa mama, endapo ameshapata ujauzito, anafaa kujiandaa kimwili na kiakili ya kuwa mtoto atatoka na mtoto atahitaji chakula na chakula itatoka kwa mwili wake. So lazima ahakikishe yupo katika hali ya afya sahihi kwa ajili zinachangia aina ya maziwa yatakayojenga. Pia andae matiti na apate elimu kutoka kwa wataalamu ili apate virutubisho na chakula stahiki kukua, na pia andae mwili wake, yani ziwa liwe nzuri, nye mtoto anaweza kapata kunyonya kwa urahisi na kupata maziwa kwa wingi.
Na endapo anafika mwisho wa ujauzito wake, hapo ndio sasa kabisa ajiandae vizuri, na anapata kama hana elimu, anapata elimu kutoka katika wataalamu wenye kuhusishwa na unyonyeshaji, wamtizame na wampe yani maoni jinsi anaweza kuanza mapema. Na wakati anajifungua hapo na hapo, lazima wenye kumsaidia kwa kujifungua waweze kumweka mtoto katika ziwa mapema. Hiyo ndio inachangia uwezo wa mama kuendelea kunyonyesha kwa muda mrefu. Kwa ajili hapo ndio hormones zinaanza kumwagika kwenye damu ya mama na kufika kwa matiti na kumchangia maziwa kuanza kutoka. Akipata changamoto hapo mwanzo kidogo inaleta tatizo kwa endelevu ya unyonyeshaji. So muhimu sana pale mwanzo kabisa, katika lisala mwanzo, mama aweze kunyonyesha hata kama amejifungua njia si ya kawaida, yani imepasuliwa, lazima mtoto aweze kuwekwa kwenye matiti ya mama yake anyonye mapema, ni muhimu sana. Na kwa mwanzo hapo pia kitu tuna sana sana wamama wasimpe mtoto kitu yoyote, si maji, si chupa, si zile vichuchu, si kitu yoyote isipokuwa ziwa yake, isipokuwa kama daktari amemwona na ameona kama kuna changamoto kubwa, basi daktari ndio atampa ushauri ya kumpa kitu mbadala, lakini mwanzo lazima iwe matiti ya mama peke yake.
Sababu kwenye matiti ya mama peke yake. Kumesema mtoto wake kwenye ziwa mapema, lakini kuna wengine maziwa yao yanachelewa kutoka. Sasa najiuliza kila nikimpa naona havuti kitu. Anatakiwa kufanyaje? Au vile vimaji vinavyotoka ni sahihi au inakuwaje?
Hiyo maji inayotoka mwanzo ndio muhimu kabisa. Hiyo maji inafaa iende ipake kote kote kwenye tumbo ya mtoto. Kwanza inajenga hifadhi muhimu, na si muhimu kukua na maziwa mengi siku ya kwanza. Muhimu ni maji yatoke, kwa ajili ya maji ni muhimu sana. Okay? Na mama hawezi kupata maziwa mengi kila anaponyonyesha mtoto kwa siku ya kwanza anaweza akapata takriban mils 2 hadi mils 6 kwa kila anaponyonyesha. Ni mils chache sana, na atamwona mtoto analia, atadhani maziwa hayatoshi. Mtoto halii maziwa, mtoto analia mabadiliko ya mazingira, yani hajajua mazingira mapya na mambo mapya yanaendelea, ili mtoto anaanza kujifundisha mambo mengi.
Faida ambazo mama atazipata anaponyonyesha mtoto wake kikamilifu, lakini pia mtoto atapata faida gani?
Muhimu sana mama kunyonyesha pale mwanzoni. Kwa ajili mama akianza tu kunyonyesha mapema inamsaidia kukata damu, ili kuvuja damu kutoka kwa kizazi. So inamsaidia mama kutovuja damu kwa wingi. Inamsaidia pia mama kupunguza ile uzito yenye alijenga wakati ya ujauzito, which is very important, inamrudisha kwa hali yake ya kawaida, na pia inamtuliza kiakili na kimawazo, na hiyo ni kwa short term period. Lakini ukiangalia kwa muda mrefu, wamama wanaonyonyesha peke yake kwa muda miezi 6 stahiki wana chanzo ndogo sana ya kupata ugonjwa wa sukari, wana chanzo ndogo sana ya kupata ugonjwa wa moyo, wana chanzo ndogo sana ya kupata ugonjwa wa pressure. Lakini pia inawachangia katika kuzuia, yani katika kupunguza chanzo ya kushika kansa ya matiti na pia kansa ya ovary. Okay? Na hizo ndio faida mama anapata kwa kumnyonyesha mtoto wake kwa muda stahiki.
Hivi katika suala la uzazi wa mpango, kunyonyesha haiwezi kuwa kwamba ni njia mojawapo?
Pia ni moja yao inachangia vizuri sana ikiwa mama atanyonyesha matiti peke yake bila kumpa mtoto maziwa yote mbadala katika mwezi 6 wa kwanza, katika mwaka wa kwanza.
Endapo ikatokea mama akafariki na umesema kwamba mtoto anatakiwa anyonyeshwe immediately baada ya kuzaliwa, inakuwaje kwa wanafamilia? Wanatakiwa kufanya nini?
Hiyo ni kitu tofauti na si kitu ya kawaida sana. Na yani ikiwa kitu moja nye lazima mtoto atachukua maziwa mbadala. Maziwa ya kopo ndio kitu tutatumia sana, isipokuwa ikiwa familia imejiandaa kwa vizuri ya kuwa kuna labda mke mwenza, baba ni polygamist na mke mwenza mwenye labda ananyonyesha, yani kunyonyesha pia kuna chanzo ya maambukizi ya magonjwa fulani. So ikiwa ana mke mwenza na wanajua hali zao kiafya na huyo mwingine ananyonyesha, basi huyo anaweza kutuokoa. Okay? Pia wanafamilia kama ni dada yake ama anti ya mtoto kwa upande wa baba pia ananyonyesha, na tunaweza tukawafanyia vipimo stahiki, na tukiwapata vizuri pia wanaweza kutusaidia kwa kumnyonyesha mtoto. Hizo ni njia mbadala tunaweza tukatumia.
Kwa hiyo ni lazima awe ananyonyesha, akiwa tu wa kawaida hivi labda Maziwa hawezi kutoka.
Ukionywa kawaida maziwa inaweza ikatoka, lakini itachukua muda kwa ajili hormones zake hazijamjenga huyu mama kunyonyesha. Lakini kwa muda endelevu akiendelea kumnyonyesha mtoto, pia mwili yake inaanza kubadilika hali na inaweza ikaanza kujenga maziwa.
Sawa. Ni kuna watoto wengine wanakunywa maziwa ya kopo, lakini wengine wananyonya maziwa ya mama yao. Ukuaji wao utakuwaje utofauti?
Ukuaji kimwili, unaweza ukapata mtoto anaokunywa maziwa ya mama anakuwa vizuri zaidi, yani mwili yake inakuwa vizuri. Mtoto anaokunywa maziwa ya kopo pia mwili inakuwa vizuri. Lakini sasa tukiangalia katika matatizo ya kiafya, mtoto anaonyonya matiti ya mama peke yake, chanzo yake ya kwenda hospitali kwa ajili ya ugonjwa ni ndogo sana, ni ndogo sana kuliko mtoto anayekunywa maziwa ya kopo. Na pia tukiangalia kiafya kijumla, ufahamu na menginevyo, utapata mtoto anayenyonya matiti ya mama peke yake yuko tofauti sana na mtoto anayenyonya maziwa ya kopo.
Hapo kwenye maziwa ya kopo, kuna wengine huwa wanalalamika tumbo linauma. Kuna uhusiano wowote?
Kuna uhusiano mkubwa kwa ajili maziwa ya mama ni nyepesi, maziwa ya mama ni imejengwa ya mtoto wa binadamu. Maziwa ya kopo asili yake ni maziwa ya ng'ombe, imebadilishwa mfumo wake, lakini ni maziwa ya ng'ombe.
Kwa poda.
Unaweza kupata mtoto na allergy na pia ina protein tofauti, inaweza kumpa mtoto changamoto katika jinsi ya kudigest.
Daktari, kuna wale ambao wanakwambia mtoto wangu hashibi, kwa hiyo wanamtengenezea uji mwepesi, ilhali yule mtoto hajafikisha miezi 6 kama inavyotakiwa anyonyeshe maziwa ya mama pekee, anamwanzishia uji mwepesi labda akiwa na miezi 3, miezi 2. Hiyo kiafya imekaaje?
Hiyo ni utaratibu kinyume kabisa na si vizuri. Yaani mtoto chini ya miezi 6 tumbo yake bado haiwezi kusaga chakula tofauti na maziwa. So tunawashauri wenye wanafanya hivyo lazima waisimamishe kwa haraka kwa ajili ni hatari kwa mtoto.
Ili mtoto uweze kujua kwamba ameshiba, anatakiwa kukaa kwenye titi kwa muda gani? Maana kuna mwingine ananyonyesha anaacha
Asilimia kubwa muda nusu saa itakuwa inamtosha mtoto. Okay. Na wengine watoto wakisha kukua wenyewe wanajitoa. Yaani utaona mtoto tu anajitoa ameshashiba.
kwenye titi moja.
Inategemea kiasi ya maziwa mama anajenga. Okay, lakini akinyonya muda wa nusu saa atakuwa ameshiba. Si lazima titi moja, anaweza akamnyonyesha titi moja na akamnyonyesha ya pili pia ili mtoto ashibe.
Sawa. Kuna baadhi ya watoto daktari wakimaliza kunyonya wanapata kwikwi. Kuna uhusiano gani kati ya kwikwi na kunyonya maziwa ya mama?
Kwikwi ni kitu ya kawaida, si kwa ajili ya kunyonya peke yake, bali mtoto tumbo umejaa, imejaa maziwa, imejaa hewa, lazima atapata kwikwi. So mtoto akipata kwikwi baada ya kunyonyesha ni kitu ya kawaida, ni kumnyanyua mtoto na kumveuisha na si kuendelea kumnyonyesha.
Kwamba mtoto anayenyonya maziwa ya mama anatengeneza bondi kubwa kuliko anayekunywa maziwa ya kopo. Hii ni kweli kiasi gani?
Ni kweli kabisa, kwa ajili mtoto amemnusa harufu ya mama tangu mwanzoni, amesikia mapigo ya mama tangu mwanzoni, anasikia upumuaji wa mama, anamtizama mama yake macho kwa macho kuliko mtoto anaonyonya maziwa ya kopo kwenye chombo yoyote. Mtu yoyote anaweza akamnyonyesha. Mtoto atakao kuwa karibu ni ule mwenye amekuwa karibu sana na mama yake.
Kuna wale ambao wamejifungua baada ya maternity leave kuisha anarudi kazini. Kwa hiyo maziwa anakamua anahifadhi kwenye friji. Inashauriwa labda maziwa yahifadhiwe kwa muda gani yanakuwa yameharibika au inakuwaje hapo daktari?
Maziwa akiikamua inaweza ikabaki kwenye juu ya meza kwa muda wa masaa 4, hiyo maziwa bado nzuri. Ikiwa atahifadhi kwa hali ya ubaridi friji nyuma, anaweza kahifadhi kwa siku 3. Ikiwa anahitaji kuhifadhi kwa muda mrefu, miezi 3, lazima haigandishi maziwa.
Kuna watu daktari wanaambiana mtaani kwamba mama yale maziwa yake ya kwanza yanayotoka ya njano wanasema ni machafu. Kwa hiyo wanashauriana kwamba yakamua uyatoe yaanze kutoka yale meupe.
Hiyo ni fikra pia kinyume kabisa. Hiyo ni maziwa muhimu sana kwa mtoto, ni kidogo, ni tofauti muonekano yake, lakini ina virutubisho yenye inamchangia mtoto kutopata infection na ni muhimu sana.
Zungumza na wale wadada mabinti ambao wanaogopa kunyonyesha wakihofia kwamba muonekano wao utaharibika. Kwa hiyo wanaamua kumwanzishia mtoto maziwa ya chupa mapema kabla ya umri kufikia.
Hamna faida ya muonekano na hali umepewa chance ya kujiepusha na magonjwa kama kansa. Ukiwa na muonekano mzuri na matiti mazuri lakini yana kansa, hayana faida.
Okay? Na kunyonyesha haichangii maziwa, matiti ya mama ku drop. Hazina mahusiano, kushuka chini. Hazina mahusiano. Hamna haja ya kuosha ziwa kabla kumnyonyesha mtoto. Jasho ya mama halina ugonjwa kabisa kwa mtoto yake. Halina uchafu wala ugonjwa yoyote. Na hamna haja ya kusafisha ziwa kabla kumnyonyesha mtoto kwa mama. Ni kunawisha mkono tu.
Sasa tuende kwa jukumu la wanafamilia. Sasa inapotokea mama ananyonyesha, wanafamilia, mwenza na hata serikali kwa ujumla.
Kwanza mama mwenyewe anafaa, vile tumeshaongea, ajiandae kiakili na mwili kuweza kumpa mtoto matiti peke yake. Kuhusu familia, lazima tuweze kumsaidia huyu mama apate muda ya kukua na mtoto wake na pia muda ya kupumzika. Mama asiyopumzika vizuri anakumbana na changamoto nyingi na inaweza kuchangia maziwa kupunguka hata kukata kabisa. So lazima mama apate muda anaweza kalala. So wanafamilia wana wajibu ya kuhakikisha mama anapata muda ya kupumzika, na pia wana wajibu ya kuhakikisha mama anapata chakula ya nzuri na zinazokuwa na virutubisho zenye zinaweza zikamsaidia kujenga maziwa vizuri na vinywaji pia. Kuhusu jamii na serikali ni muhimu sana kujenga mazingira yenye inamsaidia mama kupata uwezo wa kuweza kumnyonyesha mtoto wake muda wote, pahala popote. Mama akienda hospitali lazima iwepo pahala anaweza akaweza kujitenga kama mama anaona ni aibu kunyonyesha katika jamii kwa wazi, ili aweze kuendelea kunyonyesha, yani lactation room. Na pia utapata vituo kama kwenye kituo ya basi ama kituo ya ndege, utapata kuna rooms ya watu wavutaji sigara, lakini hamna vitengo ya mama mwenye kunyonyesha aweze kujitenga kuweza kunyonyesha mtoto wake. Na hali unyonyeshaji ni kitu muhimu sana, na kila mtoto ananyonya, si kila mtu anavuta sigara. Lakini utapata kuna vitengo kabisa ya watu kwenda kujitenga kuvuta sigara yao, lakini hamna. Halafu ukienda pia kwa mazingira ya pahala pa kazi, utapata hamna room ya mama mwenye ananyonyesha na hamna vifaa yenye inaweza kumsaidia mama kukamua maziwa na kuweza kutunza maziwa yake ikiwa ashaanza kazi. So hizi zote ni muhimu kuziweka vizuri ili mama kumwezesha kuendelea kunyonyesha mtoto yake kwa muda stahiki.
Lakini uelewa wa kina mama ukoje kuhusu swala la unyonyeshaji?
Na unyonyeshaji, najua kwamba mama anapojifungua inapaswa ampe mwanae maziwa yale ya kwanza kabisa, asimpe kitu chochote kile pasipokuwa maziwa yake, kwa sababu maziwa ya mama yana vitu muhimu sana kwenye ukuaji kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu unapompa mtoto maziwa yako yanamfanya mtoto aimarike. Kwanza anakuwa na afya nzuri, mtoto hata ukimpima uzito anakuwa vizuri. Kwanza unapomnyonyesha mwanao vizuri hawezi kupata manjano, mtoto anakuwa anaimarika vizuri.
Nafahamu umuhimu wa kunyonyesha unaleta upendo kati ya mama na mtoto. Pia inaleta mtoto kuongezeka na kukua kwa haraka.
Inaboresha afya ya mtoto, inajenga mapenzi kati ya mama na mtoto, na inamfanya mtoto asipate magonjwa nyemelezi.
Alafu pia inapaswa kumnyonyesha mtoto mpaka anapofikisha miezi 6 ndio utakuwa hata unaanza kumpa maji. Kwa mfano, kama mimi mwanangu wa kwanza nilijifungua vizuri bila shida yoyote, nilijifungua bila operation. Maziwa kwa vile ilikuwa ni mara ya kwanza, maziwa ilikuwa ni ngumu kutoka. Lakini nilikuwa nazidi kumpa mwanangu anyonye ziwa langu mpaka maziwa yalivyochanganya, maana mwanzo yanakuwa kama maji maji. Lakini baada ya pale maziwa yakawa yanachanganya yanakuwa meupe. Mwanangu nilimzaa na kilo 2 na gramu 500. Lakini nilikuwa ninajitahidi kula vyakula ambavyo vinachochea mimi kupata maziwa kama uji ambao nimeweka pilipili manga, mtori, vyakula laini laini. Nilimfidi mwanangu vizuri. Wakati nilipoenda kumpima kliniki ya kwanza, mwanangu alikutwa na kilo 6. Nilishangaa sana kwa kuwa nilipata moyo kwa kuwa ninakula vizuri, namnyonyesha mwanangu kwa wakati hivyo.
Kwa mtoto wangu wa kwanza nilivyomzaa, maziwa hayakutoka siku ile ile. Nikakaa kama siku 2 ndo maziwa akatoka. Nilikuwa nakula kwa wakati, chakula kingi, ndo hivyo mpaka mtoto akawa anapata maziwa mengi.
Kuna kiwango cha chakula ambacho anapatiwa, unatakiwa umpatie hicho hicho, usimuongezee, kwa sababu madaktari wanajua ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo unapoongeza unaweza mtoto akapata madhara mengine.
Wauguzi na wataalamu wa masuala ya afya ya uzazi nao wana mchango mkubwa katika kuhakikisha mama anajifungua salama na anaweza kunyonyesha mtoto wake.
Kwanza mama anapokuja hapa clinic tunamuuliza kuhusu kunyonyesha ilikuwaje baada ya kujifungua, kwa sababu tunashauri mama pale anapojifungua tu apewe mtoto aweze kunyonya ndani ya lisali moja. Kwa hiyo tutahakikisha mtoto ananyonya vizuri, tutamuuliza. Tutaangalia kama ana changamoto zozote zile katika unyonyeshaji, kama anazo then tutaanza kumsaidia na pia kumpa elimu ya unyonyeshaji. Kama tulivyosema mwanzo, tutamuuliza kama ana changamoto zozote, mtoto ananyonyaje. Tutaangalia anamwekaje mtoto katika kunyonya. Je, mtoto akishawekwa kwenye titi anashika vizuri titi ya kuweza kunyonya? Na tutampa pia na faida za unyonyeshaji. Kama tujuavyo, mama mtoto anatakiwa kunyonya maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6 bila kupewa chochote kile. Kwa kama atakuwa na changamoto sasa pale ndo atazi address, then tutamuelekeza tumsaidie. Sababu changamoto zinatofautiana. Unakuta mwingine ana shida labda kwenye kumshika mtoto katika kunyonyesha, au mtoto mwenyewe anavyowekwa kwenye titi labda anashindwa kunyonya. Kwa hiyo inatokana na changamoto ipi unajua unaitatulia. Kama ni atakuwa ni amewekwa kwenye titi anashindwa kunyonya, sasa utaangalia je, tunafanyaje? Kama mama anashindwa kumshika mtoto wake vizuri kwenye mtoto, tuna njia za kumfundisha position mbalimbali. Kwa hiyo unamwambia mweke hivi mtoto atanyonya, mweke hivi. Watoto wengine wanashindwa kunyonya, unakuta wengine ni wagonjwa, labda wana shida za kiafya. Wanakuta wengine wanapozaliwa, kama mtoto akiwa tumboni anakuwa anakula kupitia mama yake. Kwa hiyo anapozaliwa anapaswa kufundishwa kwa mtoto, yani ile kwamba ndio unamweka kila kwenye ziwa aweze kunyonya kila baada ya masaa mawili. Kwa kawaida mtoto anatakiwa kunyonya mara baada ya kuzaliwa mpaka anapofikisha miaka 2.5, au mama pale atakapopenda mwenyewe kutaka kumwachisha, lakini mwisho ni miaka 2.5. Hii ni njia ya kwanza ya kumweka mtoto aweze kunyonya kwa mama. Sura yake, tumbo linatakiwa liangalie kwenye tumbo la mama, sura iangalie kwenye titi. Mama anatakiwa amsapoti vizuri kichwa mtoto, na huku mkono mwingine ukiwa umeshika kiwiliwili cha mtoto. Mama anatakiwa awe makini pale anapomnyonyesha mtoto wake, awe kwenye hali ya utulivu, asiwe na bugudha zozote zile. Kama ni simu ameshika aweke pembeni, awe ametulia. Titi la mama linapaswa kuingia mdomoni mwa mtoto namna hii. Mtoto anatakiwa kunyonya hapa kwenye chuchu mpaka nusu ya huu weusi kwenye titi la mama. Kwa hiyo anapaswa kuingia mdomoni namna hii. Iwe hivi, mtoto ndo anakuwa ananyonya vizuri. Ukiona mtoto anatoa sauti za hewa, ujue mtoto ulipomweka hanyonyi vizuri. Inapaswa urekebishe njia uliyomweka, umweke sahihi. Lakini position ya kunyonyesha sio moja tu. Position za kunyonyesha ziko nyingi. Mama anaweza akanyonyesha mtoto akiwa amelala ubavu, au akiwa na support ya mito chini, au akitumia ile msaada wa ile mito ya kunyonyeshea, kamweka mtoto hivi ukamshika akanyonya. Au pia wale wa mama ambao tulisema mama anashauriwa ndani ya lisali moja pale anapojifungua mtoto anyonye. Kwa wale ambao wamefanyiwa upasuaji, watoto wanawekwa juu kifuani, namna hii anasaidiwa kunyonyeshwa. Na tunashauriwa mtoto anapowekwa kunyonya anyonywe dakika 15 mpaka 20. Akimaliza hapo hahitaji tena kunyonya, anatakiwa atolewe gesi. Kuna njia nyingi za kumtoa gesi mtoto. Unaweza ukamlaza, naondoka nguo. Unaweza ukamlaza, kiangalia kichwa chake kimekaa vizuri, una massage mgongoni hapa ili kuweza kumtoa gesi, au wengi tunatumia kuweka begani na kumassage hapa mgongoni ili kuweza kumtoa gesi. Unakaa kwa muda wa nusu saa at least awe ametoa gesi mara 3 Ndio unaacha unamlaza vizuri. Usimlaze mtoto kitandani kama hajatoa gesi. Unaweza ukafanya chakula kile alichokula kikarudi kikaenda kwenye njia ya hewa akapata changamoto za kiafya.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Leo hii tukizungumzia swala zima la umuhimu wa kunyonyesha maziwa ya mama kwa mtoto mara baada ya kuzaliwa. Tulikuwa naye daktari bingwa wa watoto Dr. Yaser Abdallah kutoka hospitali ya Agha Khan ambayo inapatikana Posta jijini Dar es Salaam. Kikubwa tu ni kwamba mama unatakiwa kumnyonyesha mtoto wako kwa miezi 6 kikamilifu bila kumpa chakula kingine, lakini pia mara baada ya kumwanzishia chakula kingine anatakiwa mtoto kunyonya kwa miaka 2.5. Lakini pia mambo ya kusema kwamba mtoto atengenezewe uji mwepesi ili hali akiwa hajafikisha umri wa miezi 6 inakuwa si vizuri. Kwa kufanya hivyo unaweza kumpa mtoto magonjwa mengine ambayo hakuwa nayo. Lakini pia kusema kwamba mama maziwa ni machafu, kabla hujanyonyesha mtoto unatakiwa kusafisha ziwa. Daktari amesema ya kuwa ziwa la mama sio chafu. Kwa mtoto anapotaka kunyonya, wewe mpe tu mtoto nyonyo ale ashibe. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.